Us and guide us. Takbir! Takbir! Ameipata Allah, ujumbe ameupata Sheikh Ali, ameupata ujumbe kabisa. Mashaallah, mashaallah. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa taufiki ya Allah, baada ya kipindi kirefu kupitiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeweza kurudi tena katika klasi yetu hii takatifu ya kuhamasisha vijana kwa fikra mbalimbali za kujiendeleza kielimu, kujiendeleza kiafya, kujiendeleza kujitoa katika na kujinasua katika mazingara maovu na majanga machafu ambao watu wanayapalilia kuwapoteza vijana katika kategori tofauti walizonazo. Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, wiki jana tumeweza kufungua klasi hii ya Mandhry Motivational Class, na leo baada ya kusoma kama kawaida yetu tunaposoma klasi yetu kama hii, klasi mbili tatu, alafu inaofuatia inakuwa ni questions katika yale masomo yaliyosomwa, alafu na kupeana nini? Zawadi. Katika kila atakayejibu hupewana nini? Zawadi. Na leo ni siku ya zawadi. Nafikiri mfuko wangu, muona mfuko umefura, kuna madola hapa, angalieni. Huyu mfuko umefura, bahasha hizi. Kila bahasha hapa utachukua shilingi 500 ukipata suala moja, kama kawaida unavyojua. Ukijibu masala mawili utaondoka na shilingi, sisikii, utaondoka na shilingi 1000, 1000, si ndio? Utaondoka nao. Kwa hiyo ni juhudi yako wakati wa klasi inaendelea, wewe uwe unasikiliza na unapulika na unashika yale unaofundishwa. Kama kawaida yetu katika masala, ukiwa umejibu suala huruhusiwi kujibu suala la pili mpaka kuwe kumekosekana mwenye kufanyaje? Mwenye kufanyaje? Mwenye kujibu. Na leo hapa tuna furaha kubwa sana kwa kuwa tumejiwa na wenyeji wetu Sheikh Ali Kaka ambaye ni Ali Kah ambao ni chairman wa Vice chairman wa Masjidi Musa. Sheikh Ali Kah, karibu sana, hapa ni kwako kama unavyojua. Na pia vile vile tuko na mzee wetu Sheikh Shurut Hatuati katika klasi kama hii, ni mmoja sasa amekuwa ni katika viungo vya klasi hii. Sasa tuko na yeye kila siku ya Ijumaa baada al-maghrib hapa, kwa fursa yake anapopata huwa anajiunga kuwa na sisi. Sheikh Ali Shurut, karibu. Na imamu wetu, mudiri wetu Ustadh Muhsin tuko naye hapa kawaida kila mwaka, na wazee wetu kule nyuma kina Ba Ridwan, we are, we are, we are, we are, here we are. Karibuni sana tuweze kuendelea na utaratibu wetu. Inshallah tungependelea katika walioko hapa mmoja ndio awe ata point wakati wakiinua mikono, suala likiulizwa, kuwe kutakuwa na mmoja ambaye ataashiria, atamuonyesha ni nani. Sheikh Ali. Hiyo leo kwa vile Omi na timu yetu ile ambao kwamba tulikuwa tumeizoea wako na dharura, hawako na sisi. Kwa hivyo leo usukani huo utachukuliwa na Sheikh Ali Kah, ndio atatuongoza katika ukiinua mkono yeye ndio atakupoint wewe. Kwa hivyo wewe ukiinua mkono sinaangalia mimi ustadh, mimi sikuoni, mwangalie. Takbir. Inshallah, wacha niregeshe microphone hii kwa kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya, chairman wetu Babu Ali. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ili aweze kutuendelezea na kutufanikishia mazuri kwa mazuri kama haya inshallah. Karibu sana bwana chairman Babu Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri Wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni furaha tena kukutana katika klasi zetu za motivation, na alhamdulillah kila siku vijana nyinyi munawapa motisha wale ambao wako mbali, pia munawavuta katika hizi klasi zetu, na wengi waomba kuwe na klasi kama hizi katika kila mitaa, hizi klasi ziwe ziko. Leo kwa bahati nzuri twashukuru sapoti ya mgeni wetu ambaye aliwahi kuja hapa akatupa motisha mkubwa sana, na leo ameamua tena leo baada ya kuzungumza naye sauti moja, anambia Babu Ali, mimi niko na wewe, magharibi twaswali sote pamoja. Na hapa tuko naye Sheikh Ali Kaha ambaye amejitolea kuwasapoti vijana na kuwapa motisha katika haya ambayo sisi huwa twasoma sisi. Ni jambo na heshima kubwa sana ametupa sisi, na ameupa mtaa wetu hadhi na heshima hali ya juu kabisa. Takbir! Si mwingine mgeni wetu huyu ambaye tuko naye hapa, Sheikh Ali Kaha. He is there to support you vijana. Nyinyi hali ambayo mumejitolea, munakuwa na magnet, munawavuta wale watu, ndio wanakuja wanasema we are going to support you. Kwa hivyo huu ni motisha ambao nyinyi mko nao vijana. Let us keep this spirit. Watu wanakuwa wanatumezia mate, they want to support us. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mfadhili wetu mwingine ambaye ni Muhammad Mubarak Ashikeli pia yuko katika kusponsor klasi yetu ya leo hii, ambaye ametuomba mamake mzazi hivi sasa yuko hospitali. Tuwe tutamwombea Mungu katika hii klasi yetu ya leo. Mwenyezi Mungu ampe shifaa, amsahilishie katika maisha yake. Mungu amsahilishie, amtoe salama, ampe husnul khatima katika maisha yake. Na vile vile hatuwezi kumwata live, tuko naye Sheikh Ali hapa, ana hakuna asokuwa na dukuduku la moyo. Mungu amfungulie biashara zake, Mungu amfanyie kila la mbali, amlete karibu, kila zitu alifanye mepesi. Mungu ampe shifaa wale wagonjwa wake wote ambao yuko nao majumbani, Mungu awape shifaa kwa sadaka hino kubwa anayoifanya kwa vijana wetu, ambaye amejitolea muhanga kutusaidia sisi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, na wale ambao masapoti, wazazi, walimu wote ambao mko hapa nyinyi, Sheikh Swale pale namuona Akbar, namuona Ustadh Abdul Karimu, sisi Mungu ndio atawajazi kuweka wakati wenu mkautupa mkaja mkatujoini sisi hapa. Tuko na mzee wetu Shuruti hapa, Omi Simoni, Maalim Mosin, founder wa madrasa yetu. Kwa hivyo insha Allah sote Mwenyezi Mungu aibariki kikao chetu leo hichi. Bila kupoteza wakati, naanza na maswali sasa. Omi uko hapa, umeongea mpita kwa tini, sikumuona mimi. Omi uko hapa, sitaki kumjulisha, full supporting this project ye, mashallah. Tuko naye enuka kaa, tuko pamoja na Omi. Mungu atamjazi khairi, na yeye pia ana yake, ana watoto wake wote insha Allah. Mwenyezi Mungu atawaongoa, awatie katika malengo aliyokusudia wale watoto wa watu, basi Mungu amsongezee na watoto wake pia, amuongoe, awatie nuru katika dunia hii insha Allah. Sasa naanza na maswali. Ashatangulia kusema Ustadh Badi ni mtu ainue mkono, halafu tuna mgeni wetu wa heshima hapa leo, yuko very neutral, hajui mtu hapa, ndio sisi utagua hivyo. Kwa hivyo swali ya kwanza yasema, kuna aya katika Qur'ani, hujajua ni nataka sema nini Abdi Nur. Abdi Nur, Hata hujajua takasema Allahu Akbar.
Haya, wewe wa kwanza ulionyesha, bismillah.
Yahya. Sio Abdunur ambili.
Huyu. Haya.
Tayeb.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna aya, nikifasiri aya hiyo yasema, hakika katika visa vao hivi mitume kuna ibra kubwa kwa watu wenye akili
Hakika katika visa vya manabii na mitume kuna mazingatio makubwa.
makubwa.
Tafsiri ya aya inasema namna hiyo.
Haya, umefeli sasa. Haya. Simama wewe.
Mpe speaker, mpe speaker. Alhabib, sawa. Alhamdulillah, mashaallah, mashaallah. Bismillah Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه.
Hasbi. Ampa.
Mashallah, mashallah. Naona suala lililoulizwa na chairman wetu katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class limeweza kujibiwa kwa ufasaha zaidi kwa namna inavyofaa na inavyopaswa kufanyaje kujibiwa. Takbir. Na kwa kuweza kujibu suala kama hili tunamkabidhi mwanafunzi huyu zawadi, na ningeomba zawadi kama hizi aweze kukabidhiwa na Sheikh au ammi yake alokuja sasa hivi, Ammi Nizar. Nizari huwa ni ammi yake huyu, na tumependeza tumkabidhi yeye ili amkabidhi imamu wetu wa Masjid Baluchi, amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir. Allah. Inshallah. Karibu bwana Imamu Nizar. Karibu sana bwana. Khair inshallah. Inshallah. Tayib.
Nasema kuna barua kibao ngapi? 20 20.
Mashallah, kwa furaha ya mwenyeji wetu Sheikh Ali Kah, aona huyu amestahili kumtuza, amwongezee zawadi, amwongezea 1000. Kwa hiyo atakuwa ameondoka na 1500. Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah.
Shule gani?
Siboga Sheikh Ali leo, senti zatoka hizo. Haya, chemsha bongo vizuri eh. Mashaallah, mabruk mabruk.
Barik fik. Haya, waonyeshe mkono mwingine, bismillah.
Tayib. Haya, nyosha mkono.
Haya, wewe wa kwanza ulionyesha, bismillah.
Imran.
Nabii Suleiman aliomba nini kwa Mwenyezi Mungu? Aisome ile aya.
Haya, wajua hiyo aya?
Nabii Suleiman ameomba nini kwa Mwenyezi Mungu? Isome hiyo aya.
Sijua, lakini najua tafsiri maanake.
Tafsiri maana yake hujui aya, taka aya.
Nabii Suleiman alimwambia, Mola nipe nini? Nipe kadha na kadha.
Wajua hujui?
Alimwambia nini yao?
Hija.
Alimwomba nini Mwenyezi Mungu? Mwite mwingine.
Njoo. Njoo. Anaenda kaka.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Jina.
Kwa majina naitwa Masud Muhammad.
Mashallah.
Nabii Suleiman aliomba kwa Allah akamwambia, Rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Innaka antal.
Takbir!
Mashallah. Amepata. Mashallah.
Mashallah, mashallah. Mwanafunzi wetu katika klasi hii, na huyu ni katika wale wanafunzi ambao wameanza mbali na Babu Ali. Sasa hii ni katika wale senior student. Senior student.
Hivi.
Masudi ambaye ni mwanafunzi wetu hapa katika Madrasatul Mandhry na vile vile
Endelea mwanzo kule amehifadhi juzu nzima.
ni mwadhini katika msikiti wetu wa Mandhry na vile vile ni imamu wa tarawehe katika msikiti wetu wa nini wa Mandhry. Kwa hiyo amejishindia zawadi kama hii. Ningeomba mwadhini ambaye ndiye leader wa waadhini wote katika msikiti wetu aje amkabidhi katika ulimwengu.
Katika ulimwengu.
Mwadhini aliyosifiwa na Al-Allama Sharif Khitami alimsifu sana Maalim Mohsin akisema mwadhini wake ni mwadhini mzuri kabisa. Kwa hiyo inshallah amkabidhi mwanafunzi kama huu zawadi. Takbir, Allahu akbar.
Wapi kitu mama baba?
Naona mashallah Sheikh Ali Kah amemwengezea, kuna ziada anaongezewa 1000 na Sheikh Ali Kah. Takbir, Allahu akbar. Leo jamani ni raha si raha. Mbona sisikii jamaa? Leo ni raha si raha. Takbir, Allahu akbar. Kwa hiyo tunawaambia wale vijana ambao hawajakuwa na hamu au hawajakuja katika hizi class za Mandhry Motivation Class wajitayarishe. Mambo ni kama haya mazuri mazuri, mambo ni kama haya ya kufurahika, mambo ni kama haya ya kutupa morale, ama sivyo? Kwa hiyo inshallah tuwavute vijana mbalimbali waweze kuja katika klasi yetu kama hii inshallah. Bwana Chairman, nafasi ni yako, endelea.
Masudi amekuja akaieleza aya ya Nabii Sulemani ya kuwa aliomba ufalme. Atuambie ni aya gani iko kwenye sura gani na ni aya ya ngapi?
Sura gani? Suratul Naml. Siwezi taja aya yenyewe hapa, siwezi taja aya yenyewe labda.
Ngoja, wajua sura aya sura gani?
Ni sura gani?
Sura waijua?
Njoo.
Ingekuwa ijua sura unge.
Siko sure yani, siko sure.
Njoo.
Bismillah.
Njoo.
Ayman, aya.
Mashaallah. Bismillah, waitwa nani? Njoo.
Majina kamili, angalia kamera, majina kamili.
Kwa majina naitwa Ayman Said.
Sauti, sauti, sauti.
Toa sauti, toa sauti.
Aliuliza swali Babu Ali ni Suratul Qasas.
Hajapata bado. Mjaribu lakini mmejaribu.
Umejaribu.
Amesema ni Suratul Qasas, amejaribu lakini hajapata.
Shuruti. Shuruti.
Mwingine
Hakupata.
Na ni aya ya ngapi?
Ngoja. No problem. Sura gani? Jina?
Kwa majina naitwa Omar Shurut na swali aliyouliza ni Surati Namli.
Naam.
Pia bado sio, haiko kwenye sura Naml.
haipo katika Suratul Namli, hiyo katika sura gani?
Amejaribu, amejaribu. Haya.
Sura gani?
Hiyo amesema Suratul Namli.
Mashaallah. Mpatie.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Saad. Hiyo sura ni Suratul Kaf aya 16.
Nenda nenda kaka. Umefeli kabisa.
Bado.
Hii sio na hii leo, lakini kama
Naona mwingine haya, mwingine tayari asema akosae 50 hapa zishatolewa hizi. Jazakallah khair, jazakallah khair. Naona morali, tunataka watoto tusome, watu wataka tusome. Haya, kila alokosa ile, aliyojaribu akakosa. Haya, mimi namwatia omi hizi na kuatia wewe hizi.
Takbir.
Mashaallah.
Sheikh Muhammad Taib, jazakallahu khairan. Barakallahu fik. Barakallahu fik Sheikh Muhammad Taib.
Hii ndio itafanya wanyoshe mikono kwa bidii sasa. Hata ukikosa unajua.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
haya
Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Hiyo aya ni iko katika Suratul Swad aya 24.
mashaallah.
Amepata sura ni sura gani? Aya ameikosea. Kwa hivyo hapa achukua sura Swadi Aya ya ngapi igawanywe bahasha hapa?
Ngoja mtoto mdogo.
Sasa Omi, unaona sisi mtutumiayo time haitaruhusu.
Mataji, Njoo njoo.
Akija aje akose haitaruhusu, alafu arudi.
Njoo mtagawanya
Maanake unajua watu watakwenda harusini pia.
wewe sema ankosa sasa, ankosa wewe ankosa.
Waona vipi? Shelewa nani?
Wote soma 24.
Maanake akija hapa arudi, akija mwingine arudi, akija mwingine arudi.
Morali sana.
Time ndogo sana magharibi.
Wankosa si ndio?
Alafu lakini
Wewe sura gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aruf Saad. Aya 37.
Aya ngapi?
37.
Rudi tena kidogo, punguza moja,
36.
punguza one tena.
Ngoja, ngoja.
35.
Ngoja, ngoja. Ankosa, simama hapa. Ankosa, njoo wewe una morali sana, njoo. Mashallah.
Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yakub Ahmed. Swali alouliza ni aya 35.
Takbir! Aya. Sasa itakuwa ni hivyo nani? Sasa tarudi vile vile tukiuliza ajuae ndio ajasema.
Haya, takbir. Takbir.
Sasa huyu ampata sura, huyu ampata aya.
Tayeb. Kwa vile wamejitahidi, mimi naona kila mtu tumpe bahasha yake kwa rai yangu, lakini mwenye kupitisha hili ni chairman.
Basha yake ndio, naam. Ndio kabisa, hata mimi nasema.
Sote hapo tupitishe pamoja.
Kila mtu tumpe bahasha.
Wale mkosa kosa, mbona ongeza zao? Mshatoa 50 tena.
Ashapewa Inshallah, na tungeomba zawadi kama hizi wanafunzi wawili kama hao walijitahidi kujibu kwa pamoja.
Ashapewa.
Sheikh Muhammad Saib, nafasi hii ni yako, uje uwakabidhi wanafunzi kama hawa zawadi. Takbir! Sheikh Muhammad, kwa furaha zote, karibu tena, karibu sana, you are welcome. Inshallah, huyu na huyu. Tayeb, jazakallahu khair. Thank you. Okay. Pokea mkono, pokea mkono. Mashallah, angalia kamera, angalia kamera, Sheikh Muhammad. Mashallah. Takbir. Mbona tuitikii? Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Tayeb.
Mambo matatu Bwana Mtume aliahidi, ukileta istighfari garanti mambo hayo matatu utayapata. Aje atuambie hapa ni mambo gani hayo matatu.
Shuruti. Njoo.
Hayo mambo matatu ni kwamba ukiwa na hamu, hamu yako itatolewa, na ukiwa na dhiki itafutwa, na pia utapata riziki kwa njia nyingine.
Takbir! Riziki kwa njia ambazo huzitaraji. Amechukua yote matatu ameyapata. Tabarakallah, jazakallah khairi.
Tayeb, tayeb. Naomba tuisome wa Kiarabu. Man lazima al-istighfara ja'alahu Allahu min kulli hammin wa min kulli dhikin wa yarzuqhu min haythu. Mwenyezi Mungu aturuzuku ya Rabbi. Inshallah, naona suala limejibiwa vile ipaswavyo, na mtoto huyu ni mwanafunzi wetu maarufu katika klasi kama hii, huwa akija na mjomba wake, na tungependelea mjomba wake ajinamue namue pale alipo aje amkabidhi zawadi kama hii. Takbir! Allahu akbar. Shukran, shukran Sheikh Shurut.
Aya makini makini, aya isemayo faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, aje awe ataimaliza, iko katika sura gani?
Ambia watoto ambaye hana uhakika wa jambo asiinue mkono, wale wajuao wainue mkono. Huyu atachagua yupi wa kuja kulijibu.
Sawa sawa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Yahya. Swali aliuliza babu Yahya Aktham. Swali aliuliza babu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Iko Suratun Nuh aya ya 10.
Takbir! Mashaallah, tabarakallah, mashaallah.
Mashaallah, naona suala kama hili limejibiwa na mtoto kama huyu vizuri sana. Ndivyo pale tunapowahimiza wazazi wetu, Katika jalsa kama hizi waje kuwashajiisha hawa watoto. Lakini wazazi, kwa nini hamutaki kuitikia mwito kama huu? Siku kama hii ya leo tumetangaza misikiti mbalimbali kuwa tutapeana zawadi hapa. Wazazi jitokezeni ili muwatie motisha hawa watoto wapate kuwa na hamu na kuwa na kuyathamini mambo kama haya. Kwa hiyo inshallah tutaomba huyu akabidhiwe zawadi na jirani yetu, ratibu wetu ambaye tuko naye hapa. Yeye hupenda husikia raha kila siku, huwa akiiuliza hata Ramadhani ilipomalizika huwa akisema huya huya tayari, huwa akisema mwamjua huyo Baridhwan. Karibu sana Baridhwan, karibu sana Baridhwan. Inshallah, jazakallahu khair Baridhwan.
Haya, nataka quote ya Napoleon Hill ilikuwa yasema nini? Quote ya Napoleon Hill yasema nini? Masudi sijakuona leo, nani? Fuadi ando hajaja.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Luail Ali. Quote and whatever the mind of man can conceive and believe it can achieve.
Takbir. Haya, whatever the mind of man can conceive and believe it can achieve.
Mashaallah.
Haya, huyu ashaisema kwa Kizungu, tunataka mtu aje atupe fasiri yake. Mwanzo mwache achukue zawadi mwanzo. Nani atatupa fasiri yake hapa? Haya, bismillah.
Kabla hatujapewa tafsir, babu asema kwanza tumpatie zawadi yake. Tumpe ama tusimpe? Hata tumpe zawadi yake kwanza. Na kusemekana kwamba
Na tafsiri kwa nini asiseme?
Haya basi, haya bismillah. Haya, aseme tafsiri.
ama aseme yeye.
Nafikiri utapata nusu, yule atapata nusu. Sawa.
Kwa Kizungu.
Kizungu ameshasema.
Can you translate it in English? In Swahili?
Yes, tasema Kizungu.
Okay.
Yani, whatever you can put your mind to, you can achieve.
Wadi moja usahau.
Whatever you can believe, you can achieve.
Whatever the mind of man can conceive, ishachukua, ishabeba, yazalisha sasa hapa. Halafu unbelieve, halafu uamini, you can achieve. Wewe utafaulu katika jambo lile kulifuata. Takbir. Haya, naona huyu amepata pia hiyo. Haya,
Tayib, ni msemo maarufu kwa Waarabu unasema inna hadhihi thamara min tilka shajara, tunda hili latoka kwa mti ule, na tungependelea kwa kuwa huyu ni mjukuu wa chairman wetu katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class, ndo nikasema inna hadhihi thamara min tilka shajara, tunda hili latoka kwa mti ule, mti ule, mti ule. Kwa hivyo tunamkabidhi, ningependelea zawadi apewe na babu yake mwenyewe ambaye ni chairman wetu, amkabidhi zawadi mjukuu wake. Takbir! Allahu akbar.
mabruk inshallah. Haya, mashaallah.
Sheikh Ali Kah amemwongezea 1000 ya juu. Takbir!
Haya, mambo ni kama haya. Huyu atoka Musa ndiye ankuja kuja kufaa kutupa motisha sisi tukiwa kwa klasi, tuwe katika fungu kama hivi tujae hapa, utaona kiwango gani atajitolea sisi katika kutusaidia katika masomo pia vile vile. Haya, swali ifuatayo, mind yako inakuambia nini most of the time? Kitu gani inazungumza na wewe wakati mrefu sana? Mind yako yakuambia nini saa yote? Tuliwahi kusoma hili somo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yanajulikana kama Ayman Isa. Swali alilouliza babu, mind yako kila ukikaa, especially when you are idle, inakupatia negative thoughts, inakufeed negatively, na ndio maana class kama hii ikawa muhimu.
Ndo kusudi usiwe na free time ya kukupatia negative thoughts, na kama ukishazipata zile negative thoughts zije zibadilishwe kuwa positive thoughts.
Takbir! Mashallah, tabarakallah, mashallah.
Tungeomba ratibu wa Masjid Mandhry Bwana Akbar, karibu sana umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Takbir. Allah. Mashallah, naona na Sheikh Ali Kah amemwongezea zawadi ya juu 1000. Takbir. Allah. Tayeb baba.
What the mind of man can conceive and believe, it can achieve. What do you want to achieve in your life? Nabii Sulemani aliomba ufalme, hakuna mwingine mwenye ufalme kama huo. Kwa hivyo, what is your big dream? Wewe wataka kuwa mtu aina gani as you grow, ili tuje tupate surprise katika maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed na nikikuwa mkubwa nataka kuwa daktari
Takbir! Daktari wa nini? You want to specialize in what?
Ya akili, neurosurgeon.
Takbir! Tataka dreams namna hizi.
Zungumza kizungu nikusikie.
I want to become a doctor, a neurosurgeon.
A neurosurgeon, yeah. Inshallah. You will be inshallah.
Takbir. I want to become a doctor, neurosurgeon. Takbir. Allahu Akbar. Yes. Huwezi kuwa mpaka uzungumze kizungu cha kikweli kweli. Mashallah. Kwa hivyo tujitahidi ili katika mathematics, katika English, katika science ndio uweze kufika katika mahali unapotaka. Allah tuwafikie. Tayib. Sheikh Shurut, hapa hakuna mwingine atampatia zawadi isipokuwa wewe. Takbir. Allah.
Hatutaki dream kama yule baba asema, ajisifu kwa mtoto wake, asema mtoto wangu ameanza chini sana, akapanda akafika juu sana. Akaulizwa, hebu tuelezee huko chini alikuwa vipi akapanda mpaka akawa nani? Asema alikuwa zamani mtoto wangu alikuwa akipiga rangi viatu, akapanda sasa kinyozi. Hatutaki dream hizo sisi, tunataka dream kama hii swali nitakayoiuliza sasa, nani atakuja ijibu dream aliyokuwa nayo nani? Muhammad Rashid Al Maktoum Dubai alikuwa na dream gani? Tulisomesha last week
Yule amenua sana njoo. Huyo alifeli za zile, si ndio?
ya kwanza.
What was his dream?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran Rahim. Dream ya Muhammad Rashid Al Maktoum ni kuitengeneza Dubai into the biggest attraction in the world.
Takbir! Ataja attraction mbili au tatu.
Oh, what kind of attractions? Yeah.
Burj Khalifa na
Usimwambie bana, wewe tulia. Simwambie. Mwache sasa.
Burj Khalifa ni nini hiyo? Is this what?
the tallest building in the world.
The tallest building in the world.
Another one.
Sijui.
Another one. To be the World Trade Center.
To be the World Trade Center.
Also, yeah.
Mashallah, mashallah. Takbir. Ya tatu.
Usimchanganye. Eh?
Haya. Haya, shatwambia ya kwanza swali amejibu, swali haswa amejibu. Hii aongezea tu.
Takbir. Takbir.
Mfano gani yatupa? Bismillah, mapai zawadi mwanzo.
Inshallah mwanafunzi wetu kama huu ameweza kujibu suala aliloulizwa, amelijibu kiufasaha.
Katika nyongeza ameongeza moja, mbili, kulikuwa yatakiwa ya tatu, ile ya tatu kidogo ndo imemchanganya, lakini suala amelijibu vizuri kabisa. Ratibu wetu ya Balbasami, karibu sana bwana. Tayeb, shukran bwana. Mashallah, naona mashallah Sheikh alikaa hapa, kila anayejibu suala akisimama akipewa bahasha hii niliyobeba mimi mkononi mwangu, na Sheikh alikaa naye anamwongeza 1000. Mwenyezi Mungu amtilie baraka inshallah. Mwenyezi Mungu msalli wa sallim. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na shari zote ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Tayeb.
Aya isemayo man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, aje atuambie fasiri yake, kisha ana mikakati gani katika aya ile kufikiria mazao ya yale ya akhira, anafanya nini afikirie mazao yale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Arif Rahim. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, yani atakaye mazao ya akhira tunamuongezea katika dunia na akhira.
Aya yasema hapo, imesema ya dunia, akhira peke yake. Wafanya nini wewe hapa duniani upate mazao ya akhira, yeye ndiye akakufai huko. What will you do here katika maisha yako?
Namba 1 ni ibada. Ibada. Birrul walidain, swala, zaka, sadaka, yote haya.
Takbir! Mashaallah, tabarakallah.
Mashallah, mashallah.
Ndia ya kufika katika kuipata mazao ya akhira, ametaja ibada mwanzo, birrul walidaini, kuwatii wazazi wako ni moja katika worshiping. Kila siku nawaambia huwa watekeleza ibada katika wewe kuwatii wazazi wako, na kuipata hiyo akhira mpaka upitie hapo kwa wazazi wako, uwatii wazazi wako. Kwa hivyo amepata vizuri sana jawabu yake.
Mwanafunzi wetu Arif Rahim ameweza kujibu suala kama hili vizuri, na tunamkaribisha ratibu wetu katika msikiti wa Mandhry Sheikh Mahmud Jahadhmi aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Tafadhal Sheikh Mahmud, kwa hatua zako Allah kujaze khairi inshallah. Tafadhal Sheikh Mahmud. Angalia kamera.
Takbir! Narudi tena na quote ya Napoleon Hill niliandika hapa, both poverty and riches are the offspring of your mind. Haya, mtu aje atupe fasiri yake hapa.
Ulijua?
Yule asema haja.
Ngoja. Ngoja, ngoja, njoo. Lakini nyinyi mwamwambia aseme nini? Hajasikia swali. Hajasikia swali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Both poverty and riches are the offspring of your mind.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Ahmad. Quote yasema both poverty and riches are offsprings of the mind. Yasema utajiri na umaskini yote ni mazao ya akili. It's up to you to decide whether you want to become rich ama utafata kuwa zaidi poor. So it's up to you to decide kwa sababu zote ziko kwenye akili.
Takbir!
Mashallah, mashallah. Muhammad Ahmed, mwanafunzi katika wanafunzi wa Mandhry Motivational Class, ameweza kuperform kujibu suala vizuri kama namna ilivyokuwa imetarajiwa na imepaswa kujibiwa. Ndugu yetu maarufu twamjua hapa, kijana wetu, ratibu wetu katika vijana Wenye haraka tunaokuwa na wao katika msikiti wetu wa Mandhry maarufu tunamuita Maluda. Karibu sana ili uweze kumkabidhi huyu, najua ni rafiki yako wewe, umkabidhi zawadi rafiki yako. Karibu sana bwana. Karibu sana. Karibu sana. Mashallah, naona Sheikh Ali Kah amemwongezea ile inaitwaje? Bonus, ndio? Ya juu amemwongezea shilingi 1000. Takbir. Allahu wewe.
Nataka kuemphasize hino proverb, ndio ugonjwa wetu mkubwa. Both poverty and riches are the offspring of your mind. Wewe utakapo saa zote wewe wajiambia fikra ya huwezi imedominate mind yako, ndivyo utakavyokuwa wewe. Na fikra ya kusema mimi I'm capable, I can do such and such things katika maisha yako, wewe ndivyo utakavyokuwa. Mungu amekujalia, amekupa hizo facility zote, wewe uwe utazitumia, uwe atakusongezea yale ambayo wewe unataka. Manake isije ikafasirika mara nyingi kuwa ikupayo ni akili yako. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekusongezea wewe, wewe ndio uweze kutekeleza yale mambo yako yote. Haya ni kadhia ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe in your mind, wewe wazalisha nini hapa ndani? Your mind is a garden. Your thoughts are the seeds. You can either grow flowers or you can grow weeds. Takbir! Mind yako wewe ndiyo shamba lako, fikra zako, thoughts zako ndiyo mbegu. Wapanda nini katika lile shamba? Waweza wewe ukapanda ukagrow maua, manake ishara nzuri, maua wataka mambo mazuri katika dunia yako. Au wewe ukachoose kupanda manyasi, msitu ambao una miba, hautakufaa wewe na hautamfaa yoyote kabisa. Wa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiruhu. Wazi wazi akwambia Mwenyezi Mungu, wewe tutakusongezea kila lepesi hapa. Usha plan mbegu ya positive kila katika maisha yako. Wewe wataka nini? Utakapojiambia siwezi mimi, hili ni gumu, ujue hiyo ndio mbegu ambayo wewe wapanda, na hivyo ndivyo utakavyovuna. Takbir! Wa atakum min kulli ma saaltumuhu, aje atufasirie halafu atueleze ana goli gani na yeye katika hino aya, ana goli gani amelenga yeye, yuataka kuwa nani tena? Swali hili aje mtu ajieleze hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafsiri yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yatuambia kwamba tutakachomuomba atatupa. Na jambo la kwanza kama Waislamu twafaa tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Jannatul Firdaus. Amin inshallah. Jambo la pili, katika dunia kuna aya yasema wala tansa nasibaka minad dunya, na msisahau fungu lenu katika dunia. Kama wanafunzi wengi hapa ni wanafunzi, waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akakufungulia katika masomo yako ukafaulu katika mtihani wako. Na wale ambao washamaliza skuli, waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akakufungulia katika makazi, ukapata kazi nzuri inshallah, ukapata riziki yako. Na katika kupata riziki Mwenyezi Mungu ndio yatupa sisi riziki. Kwa hivyo wa atakum masaltumuhum, tutamwomba Mwenyezi Mungu wa atakum min kulli masaltumuhum, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ataturuzuku inshallah. Shukran.
Takbir!
Mashallah, mashallah. Huyu ni mmoja katika wanafunzi ambao ni senior student sahihi katika hii class ya Mandhry Motivational Class. Na mnasikia vile suala namna anavyolijibu, anajaribu kulieleza mpaka lifahamike. Na pia ni katika maimamu Wa msikiti wetu wa Mandhry katika mwezi wa Ramadhani, wanasaidiana na al-Imam Abu Shuraim katika kuendesha na kuswalisha swala ya tarawih. Allah mjaze kheri na amuhifadhi. Ningependa kumtambua sana mzee wetu Mzee Tahir. Ingekuwa hapa aje kumpatia zawadi, lakini twajua mzee wetu kidogo kutoka kule kufika hapa itakuwa taklif kwa hali alionao. Angalia amejikokota kuweza kukaa na sisi. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya mzee wetu Mzee Tahir, amfanyie sahali ya Rabbi, amjalie katika mizani ya hasanati zake. Twaona ghafla tumeingiliwa na komanda wetu katika makomanda wa Mandhry Motivational Class ambaye tuko na yeye kule msikiti wa Musa. Kwa hivyo nafasi hii kuingia tu, salute, kuja upeane zawadi kabisa. Takbir, Allahu Akbar. Kuja utupatie zawadi mwanafunzi wetu kama huyu. Karibu sana. Mwenyezi Mungu ajalie hatua zako katika mizani ya hasanati zako ya Rabbi. Kutoka majengo mpaka hapa, Mwenyezi Mungu ajalie hatua thawabu, hatua kufutiwa dhambi inshallah. Takbir, takbir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mashallah. Maalish, maalish. Maalish. Mashallah. Takbir. Allah.
Nataka kujua tangu tujue the power of istighfar. Istighfar yaweza kukugeuza maisha yako. Tunataka uje hapa utuambie what is your preparation. Ulijitayarisha tangu uondoke katika klasi hii istighfar, umejitayarisha kuwa mtu wa aina gani, unataka kuwa nani, na umeanza kuiapply vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdullah Muhammad. Mimi kwa swali la Bobo alilouliza, mimi nimejitayarisha kuwa
Naam, babu utarudia swali inshallah apate kufahamu.
Ujue nguvu na power za istighfari wewe umewahi kuleta, na wewe katika hiyo power hii wewe utaleta, wataka ufikirie wapi?
Malengo yako ni yapi katika kuleta istighfar?
Katika istighfar.
mimi nataka kuwa naweza kuwa YouTuber.
Kufanyie nini?
Wataka kuwa ha?
YouTuber.
Bado.
Sisikii, sema
Hajafahamu. Asema ataka kuwa YouTube.
Okay.
Kuwa?
YouTube wewe. Wewe ushakuja. Unataka kukaa babako? Eh?
Mashallah, mashallah.
Huyu
Ya baba.
Takbir. Allahu Akbar.
Ya baba.
atakafuata buda baba huyu.
Ah.
Kwa hivyo yumo, nani atamsaidia tena kidogo?
Nani atamsaidia?
Mashallah.
Wewe ushakuja? Bado. Ushakuja? Tulia. Nani hajaja hapa?
Yule alivaa miwani pale.
Wewe njoo.
Wale alivaa miwani.
Faraj. Haya basi, fanya bidii, fanya bidii, kaza miguu ufike kwa wakati unaofaa.
Utakuwa YouTube kama babako. Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya salamu alaykum.
Kwa majina anaitwa Abdul Wahab Faraj. Babali kidogo swali.
Since you came to know the power of istighfar, what through this power you intend to be what kind of a person? Utaitumia vipi wewe power hii uwe ni mtu aina gani?
Istighfar nimeitumia kwa sababu nataka kuepukana na maovu.
Tayib, he.
Kisha na pia nataka kupata, yani natumia hiyo istighfar wakati wa kusoma nipate kupata kazi mzuri.
Tayib, he. We want to add from that kutoka kwa hiyo
Kama nataka kuwa architectural engineering.
takbir, big dream kabisa, architectural engineering.
Naendelea mpaka 6 ama ni mwisho?
Ni mwisho.
Mwisho. Mwisho.
Takbir. Takbir. Ningependelea kwa vile siku nyingi hatuko naye huyu bwana na ni ratibu wetu hapa, ni yuko safari. Ningependelea regelee tena mara ya pili aje wakabidhi watoto hawa zawadi. Sheikh Muhammad Taib, karibu sana uje uwakabidhi zawadi. Inshallah Allah akujaze khairi kwa hatua zako inshallah, hatua thawabu, hatua kufutiwa dhambi inshallah. Mwenyezi Mungu akutilie baraka inshallah, akujalie katika mizani ya hasanati zako. Karibu sana Sheikh Muhammad.
Sallu ala nabi.
Inshallah. Angalia kamera kule kidogo. Inshallah, inshallah. Muhammad. Inshallah. Ah, sawa. Inshallah. Takbir. Allah. Inshallah. Thank you very much Muhammad. Tayib, swala.
Haya, explain your weakness before you came to know the power of your mind. Ndo utuambie ulikuwa weakness yako ni nini kabla ulikuwa hujajua the power of your mind. Hebu ndo utuelezee sisi. Yule mwisho ndo hajaja. Oh, bismillah, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Muhammad. Kwa weakness yangu ni kama kuja hapa kusimama mbele ya watu kuzungumza.
Usikie, rudia tena.
Kwa weakness yangu ni kama kuja mbele ya watu hapa nizungumze.
Haya, that's a big weakness. Ile kusimama ukaja hapa ume overcome a very big weakness. Not only here, basi utakuwa wewe hata katika haki zako waweza kustand. Skuli mwalimu auliza swali, pengine waijua ile swali, lakini you have got fear in you. Wewe huwezi kui overcome fear yako, waogopa kwenda kuinua mkono wewe ukajibu lile swali. Kwa hivyo hilo ni weakness kubwa ambaye amei overcome. Kwa hivyo astahili zawadi huyu. Takbir!
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Sallu ala habibikum.
Tayib, ningependelea mwanafunzi wetu kama huyu akabidhiwe zawadi kama hizi na ammi yake aliyokuwa kwa hapa ili kumwakilisha babake inshallah. Karibu sana Bwana Yaba, umkabidhi zawadi inshallah. Karibu Bwana Yaba inshallah. Allah.
Sasa kabla sijaanza suala lolote, sitaendelea mpaka Sheikh Ali Kaha hapa tumpe motisha, ajue azungumza zawadi ambapa watu gani. Akaongezeka na Sheikh Muhammad ratibu wetu, lazima auone msimamo wetu. Wiki ijayo tena tukiwa na maswali kama haya, asema we are behind our motivational class. Vile vile na yule ambaye hayuko hadhir hapa, bahasha zake hizi, Muhammad Mubarak Ashikeli, hawa watu they want to see us, watakaangalia motisha wetu, what is our stand, bila kupoteza wakati. Hakuna mkidudu mtu abaki hakuinua mkono na slogan. Hilo ni hisani kubwa ambayo huyu bwana anatufanyia sisi. Kwa hivyo tumpigeni slogan, ajue stand yetu hapa tuko ni watu wa aina gani, bila ya kupoteza wakati. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs.
Sheikh Ali ameupata ujumbe kabisa, mashaallah, mashaallah. Naam. Haya, twenda na swali mbili zilizobaki sasa. Twamaliza swali zetu mbili. Asirudi na kibunda Sheikh Ali huyu. Hakitoi bure mpaka ujibu. Kuna story nilitoa mimi, story ya mtu baba na mke wake walikuwa ni watu aina gani, wakawa na dream yao, aje aeleze dream yao ilikuwa nini na nini matokeo.
Nani ana morali sana? Wewe uko mbali. Haya, njoo. Huyu. Haya, njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali alouliza babu ni story ile ya wale wazazi wawili walikuwa wakiiba sana, wakawa na dream mtoto wao awe ana hamu zaidi ya kuibia watu, yani zaidi awe mwizi mkubwa kabisa. So alipozaliwa, seconds later yule mama akawa tafuta pete ya kuipata, akiangalia iko kwa mkono wa huyo mtoto wake. So it shows how the mind can.
Ameanza kuiba akiwa mdogo.
Yes.
Oh.
Atoka matumboni mwizi tayari. Hii ndio dream, uwe careful. Hilo ni mfano ambao tuliutoa kwa kuwa whatever the mind of a man can conceive,
Nasoma Arabuni.
Shamaliza kusoma. Soma Arabuni wapi?
Dubai.
Dubai. Mashallah, sehemu gani Dubai?
Ras Al Khor.
Ras Al Khor. Pale panapouzwa magari.
Nilikuwa nakaa hapo.
Kwa akasema hiyo. Siku hizi mashallah imejengwa sana.
Sasa kumjengwa sana. Yes.
Zamani kwa desert kabisa.
Yes.
Sasa mashallah iko very busy, eh? Ras Al Khor. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Naona suala liloulizwa ameweza kulijibu, na tungependelea aje kumkabidhi zawadi kijana mwenzetu, ratibu wetu Husni, ambaye amejificha pale, yeye hataki, lakini mimi hivyo hivyo ninamuona. Karibu sana bwana Husni, umkabidhi mwanafunzi wetu zawadi kama hivi. Wajua hii tuna kamera hapa, ukijificha ya kunasa.
19. Kawoi.
Karibu bwana Husni. Takbir. Allah.
Wey.
Mashallah. Mashallah. Allahu akbar.
can the way you think affect your life in what way? Haya, hii swali ishaweka Sheikh Ali, kazi yako sasa.
Wewe mshakuja?
Can the way you think affect your life? Namna unavyofikiria yaweza fikira ile ikawa ikakudhuru maisha yako kadiri ya ile fikra. Yaweza?
Yaweza.
Kwa vipi yaweza?
Kwa ajili itakuwa fikiria sana,
Okay, asema utakuwa wafikiria sana. Sasa wewe wataka mazuri lakini wafikiria mabaya, itakuwa gani?
Itakuwa vipi?
itakuwa mabaya.
Itakuwa mabaya, lakini nataka mazuri mimi. Naweza nikapata mazuri, lakini hapa nafikiri mabaya. Nikapata mazuri? Hapa nafikiri mabaya.
Kama fikiria vibaya utapata mabaya. Ikiwa fikiria vizuri
Utapata mazuri.
Utapata mazuri. Mwanzo njibu sawa sawa. Takbir. Haya.
Allah.
moja.
Amejaribu, amejaribu. Ha, bismillah. Allah kabisa kabisa.
Patie bahasha. Inshallah.
Huyu mwanafunzi wetu taka kila Ijumaa hapa uwe wako uko hapa waje.
Haya. Uko hapa. Haya. Mashallah, mashallah, chama amepitisha kwamba suala hili ameweza kulijibu, na tungependelea senior student pia katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class, Ibrahim aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Ibrahim, karibu sana katika senior student wa motivational class. Karibu bwana Ibrahim. Huyu pia Ibrahim, tukiwa na matangazo yetu haya basi, tukiwa na matangazo ya class zile, matangazo tunaorusha kwa WhatsApp kanini kutangazia klasi, yeye ndio anatueditia. Mwenyezi Mungu amjaze khair inshallah.
Shukran Bwana Ibrahim, jazakallahu khair. Jazakallah. Naam, sana sana sana. Mashallah, na Sheikh Ali Kah amemwongeza shilingi 1000. Mwenyezi Mungu amjaze khairi.
Haya, swali la mwisho sasa. Swali la mwisho, Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hebu aje aifasiri aya hino tuliieleza klasi ya wiki jana, aje atufahamishe hapa.
Babu asema mregelee suala.
Ushakupata? Feli. Wataka chava?
Babu asema mregelee suala.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Aqrabu lilwarid, hapa tuko karibu.
Atupe fasiri yake Ayman.
Tafsiri.
Attention.
Tafsir.
Hujui?
Nani anajua tafsir? Njoo wewe, hujaja hapa, njoo. Njoo. Tafsir. Huyu. Ha?
Umejibu? Umejibu umekosa? Umejibu umepata, umejibu umekosa? Amekosa.
Amekosa. Haya, bismillah.
Ajibu.
Alikuja alifeli huyu.
Walakad khalaqna al-insana,
Angalia hapa.
hakika tumeumba wanadamu, wanaalamu, na twajua sisi, ma tuwaswisu bihi nafsu, kitu kinachomsumbua moyoni, wa nahnu aqrabu, na sisi tuko karibu na yeye zaidi, min hablil warid, kuliko koromeo.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, amefunga kitabu leo.
Mashaallah.
Mashaallah.
Basi wewe na huyu
Aya, hapa tumemwombea mzee Twahiru dua, na huyo aliojibu suala kama hili ni mjukuu wake. Ingekuwa yeye ni nafasi yake mzee Twahiru aje ampatie zawadi. Mwenyezi Mungu ampe shifa mzee Twahiru. Amin inshallah. Lakini zawadi hizi ningependa akabidhiwe na Maalim Muhsin, uje mkabidhi mwanafunzi wako kama huyu zawadi. Takbir. Maalim Muhsin ndo atufungia leo inshallah. Inshallah.
Ambao hawajapata kabisa, wale waliojibu swali waliopata na wale waliokosa washapata, ambao hawakupata kabisa.
Sawa sawa. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, hapa tumeletewa hii na shilingi 50 50 kutoka kwa Sheikh Muhammad Taib, na hizi pesa tunataka tuwapatie wale ambao hawakujibu kwanza, ambao hakujibu na ambaye hakupewa hii 50, ambaye washapewa basi, ambaye hajapewa. Kuna wengine wamepewa, walijibu wakakosa wakapewa, si ndio? Wale basi hawapewi tena. Watakaopewa ni wale ambao hawajapata chochote katika klasi ya leo, wainue mkono wapatiwe.
ukiwapa zote hata wote zitatosha.
Hata wote zitatosha.
Zitatosha. Waliopata kupata zitatosha.
Omar, waliopata walikuwa mpata, zitatosha.
Nyingi.
Kama izikutoshea aweza akarudia. Sheikh Ali tuchangamsha kweli wallahi, mashaallah. Alfu mabruk, mashaallah.
Naona ushamaliza.
Nishamaliza hapa. Kuna bahasha mbili hapa, hatutaki zirudi hizi bahasha, na kuna imamu wetu ambaye ana juhudi kubwa katika kutukua hizi klipu hapa, na kuna mambo mengi ambayo alikuwa tumsaidie sisi, lakini alhamdulillah anajipiga kifua yeye mwenyewe. Kwa hivyo twatoa hizi kama kumfuta vumbi zipate ngazi za betri, awe atanunua betri insha Allah taala. Kwa hivyo tutamwita Ahmed au tutamwita Abu Shuraim, ndio chukue.
Haya, inshallah. Shuraim, uje uchukue zawadi za babako katika haraka anayoifanya kuirekodi class kama hii. Si kitu chochote bali ni zawadi. Mwenyezi Mungu atakitia baraka inshallah. Takbir. Haya, naomba akabidhi, ngoja. Naomba akabidhiwe na Sheikh Alikah. Alikah mkabidhi, hizi ni bahasha mbili.
Hizi nakukabidhi sawa, na hizi ni zako wewe, na hizi jaza zako, hizi ni jazi yako.
Haya, na mzee pamoja nitampa, utajua atakufanyia nini. Sawa, mashaallah. Allah. Sasa nani? Sasa tuombe Mungu. Ngojeni kidogo. Tuombe Mungu wale, kuna bibi ambaye ametoa tabaruku ya hivi vyakula, hana kitu ataka kwetu. Tuna mzee wetu hapa Sheikh Ali, mumeona kujitolea kwake na kutuhimiza na kutaka sisi tuongokewe. Riwadi gani ametupa leo? Hawa watu hawana kitu ataka kwetu isipokuwa sisi kuwaombea Mungu. Na huyo ambaye from Omani vile vile ambaye anaisponsor klasi kila siku mpaka wagonjwa wake, Mungu ampe afya, ampe afueni inshallah. Na vile vile tuna Sheikh Muhammad Taibu leo ameonyesha ghaira kubwa sana na imewatia hamasa kubwa. Anaona what is my contribution, lazima na mimi nichangie katika klasi hii. Kwa hivyo shukrani Sheikh Muhammad, shukrani Sheikh Ali kwa juhudi yako, na inshallah taala umetutia moyo sana. Wacha watoto peke yake, hata sisi ambao twa preach kuwapa awareness watoto, sisi tunapata moyo mkubwa sana tukijua there are people behind us, they appreciate what timu yetu ambayo yafanya kwetu sisi, tunapata nguvu sana, akiwemo Omi, akiwemo Ustadh Muhammad, akiwemo kina Jamali, hawa wote. Kwa hivyo sisi tutataka mzee mmoja aombe dua hapa ili hii dua iwafikirie na kuwatimizia yale malengo yao ya dunia na akhira. Ustadh Mwalimu Musa, leta dua inshallah. Sheikh Salim, Sheikh Salim,
Sallu ala nabi.
Sheikh Musa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تخرجنا من دائرة الألطاف وآمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية في القضاء والتسليم على السلامة عند نزوله والرضا، فعفنا بلطفك فيما نزل واجعلنا في حرز من التحصن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليه بحكم قهره وبلائه، اجعلنا ممن حملت في سفينة النجاة ووقي من جميع الآفات طول الحياة. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.